Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba tulizungumza kuhusiana na jambo ambalo alilifanya Ostaz Juma na Musoma, kwamba alimkandia sana Diamond kwamba alikuwa anatia aibu baada ya kuonekana kwamba alivyoenda katika show ya kule CAF katika ugawaji wa tuzo za CAF kwa mwaka huu 2024 kule Morocco. Ni kwamba Diamond baada ya kuperform alivyoshuka tu stejini akaanza kuulizia miwani yake, na alikuwa yuko serious actually, ni kwamba alikuwa anaulizia miwani, hata timu yake pia ilikuwa inakazia swala hilo la miwani, kwa sababu anamjua kabisa Chibu bwana aking'ang'ania kitu chake kirudi lazima kirudi. Kwa hiyo timu nzima ilikuwa ina support Diamond arudishiwe miwani yake. Sasa katika hizo harakati ni kwamba Diamond bwana huku Bongo watu wakaposti sana ile, alianza kuposti Mwijaku kwamba msanii ni maskini analilia miwani na vitu vingine kama hivyo. Mwijaku amefuta, sijajua kwa nini, lakini pia Ustaz Juma na Musoma naye pia aliposti the same thing akiwa anazungumzia kitu hicho hicho kwamba Dynamo kule Morocco bwana alikuwa anatia aibu, anang'ang'ania miwani, na yeye pia amefuta, hatujajua why, lakini tulisha hiyo issue ilishasambaa katika peji nyingi sana na watu kibao wanajua kuhusiana na hiyo issue, na kuna video bado zipo zimekwama mtandaoni, watu wanazo. So kitu ambacho kime happen bwana, baada ya Ustaz Juma na Mwijaku kumkandia Diamond kuhusiana na swala la miwani, ni kwamba this time around bwana, kuna mchongo mwingine umetokea. Kama labda ulikuwa hujui, nataka usikilize hapa Ustaz Juma akiwa anaelezea issue ya miwani.
Yako. Siwezi kusema unatia aibu taifa kwa sababu wewe si msanii wa taifa. Wewe ni msanii uliyeshuka, msanii ambaye angeweza kutia aibu kwa matendo hayo tukasema ametia aibu taifa ni Harmonize. Harmonize hawezi kwenda mahali akaangusha miwani akaitafuta kama anatafuta nini, sijui kama anatafuta roho. Miwani, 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 miwani tu ambayo unaweza kaenda dukani kama mingine, miwani ya shilingi 10,000, 20,000 unatafuta mpaka kwenye masteji eti umeenda kufanya show up. Ndio hilo ndio tatizo, kuwa unaibisha watu. Vitu kama hivyo sio vya kurekodiwa. Kama tafuta miwani hata watu wasikurekodi. Wewe, yaani unaenda kutafuta miwani kweli, una akili timamu wewe? Angekuwa Harmonize angetafuta miwani? Harmonize miwani mako
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa
kuwa msanii.
kwa upande wa Ustaz Juma alivyokuwa akimsema Diamond. Sasa mashabiki wa WCB bwana wamemind. Kama unavyoelewa ni kwamba mashabiki wa WCB wameona hii ni mieyusho. Inakuwaje mnamsema kijana kwamba eti alikuwa anatafuta miwani yake? Yeah, so wakaelezea sababu ya Diamond kwa nini alikuwa anang'ang'ania miwani yake, na kitu ambacho wameelezea ni kitu ambacho kina make sense, yani sio kitu tu from nowhere, kina make sense. Ile sio miwani ya 10,000 20,000 kama baadhi ya watu walivyozungumza, kama alivyosema hapo Ostaz Juma, ni kwamba miwani ambayo Diamond bwana ameinunua ilikuwa aliyoivaa alikuwa anaitafuta pale ni miwani ya gharama sana. Bwana, hii ni Gucci original glasses. Yani hii ni miwani ya Gucci, sio miwani ya bei rahisi. Hii ni miwani ya Gucci, na nataka hapa nikukalkuletie gharama yake uweze kufahamu kwamba hii miwani ilikuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo tumepita kwenye baadhi ya website ambazo zinauza miwani ya Gucci, Gucci Eyewear, ambapo wameelezea hapa kwamba bwana, hii ni miwani ambayo inauzwa kwa dola za Kimarekani 795, dola 795. Kwa hiyo kwa miwani hii ni miwani ya gharama. Ushaelewa? Yaani miwani kwa dola hizo 795, hii ni miwani ya gharama. Umeona inaitwa Gucci Eye Logo Engraved Overall Frame Sunglass Silver Gold. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni miwani bwana ya takriban pesa za Kitanzania ambayo ni sawa na 1,919,925. Hizo ni T shillings, yani Tanzanian shillings, pesa halali za Kitanzania. Kwa hiyo miwani ya Diamond bwana ni dola 795 ambayo ni sawasawa na milioni 190, milioni 100,919,925. Kwa hiyo kwa wale watu ambao labda walikuwa wanapiga kelele kwamba bwana Diamond imekuwaje anang'ang'ania miwani na nini, ni kwamba ile miwani bwana ilikuwa ni gharama. Kwa hiyo hawezi akaisamee tu kiurahisi rahisi. Kwa hiyo hiyo ni pea moja. Pea nyingine ambayo ya Diamond ambayo anamiliki au ameshawahi kununua, kuna pea nyingine hapa bwana inauzwa takriban dola 330 ambayo hii bwana ni butterfly shape. Hizi ni sunglasses ambazo ni butterfly shape SK033 black.
Umeona hizo ni sunglasses ambazo ni butterfly shape, ambapo hizi bwana ni Swarovski ambao ni designer pia, ni miwani ya ni designer sunglasses ambao na yenyewe pia gharama yake ni hiyo dola 330. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo pia ni miwani mingine ambayo sio ya 10,000 au 20,000 kama vile watu walivyokuwa na wanazania. Umeona hiyo dola 330 bwana USD ukiileta kwenye pesa za Kitanzania ni sawa na 780,000. Kwa hiyo sio pesa ya kitoto vile vile, ni 780,000. Umeona hiyo ni miwani tu, ndio maana Diamond kumbe akawa anaulizia miwani yake. Sasa ngoja nikusomee wadau wanazungumzaje kuhusiana na hili swala. Baadhi ya comments zimejitokeza watu wakiwa wanaongelea hii issue ya Diamond kwamba alikuwa anang'ang'ania miwani yake baada ya kushuka jukwaani kule Morocco, jambo ambalo limezua mijadala na controversy nyingi huku Bongo. Kwa mtu asema bwana da, miwani yenyewe kumbe 700,000 tu, angeiacha. Kwa mtu asema bwana, hata kama ni mimi ingekuwa ni 10,000 ni ya kwake, kwa nini asiulizie? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ana haki kabisa, hata ingekuwa ni ya shilingi 5,000 jamani, muacheni kijana atolee macho hela yake. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu asema bwana, Kenyans wasione hii tutakoma. Kwa mtu asema kwamba bwana da, bwana hata kama ingekuwa ni 3,000 jamani, si ya kwake, mbona mmekuja juu sana? Kwa kuna watu wengi sana wamekuja kusupport kitu ambacho Diamond amekifanya, kwamba issue ya miwani, Diamond kung'ang'ania miwani kama vile alivyoshuka tu jukwani alikuwa anataka miwani yake. Mimi ndio maana nilizungumza kwamba of course Diamond bila ile miwani kuna unyama fulani ulikuwa umepungua, na alikuwa anajua kabisa kwamba akishuka kutoka stejini bwana alikuwa anatakiwa apite kwenda kupanda ndege na nini. Of course watu walikuwa wanatamani sana kupiga naye picha. Anaweza akapiga picha macho makavu, inakuwa kidogo unyama sio wa kutosha. Akiwa kama celebrity lazima apige shades then apige picha na wadau, apite na nini na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana walikuwa wanatafuta miwani yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Kwa hiyo wadau ilitakiwa waelewe, lakini kama unavyoelewa bwana, Bongo hawanaga dogo, wakawasha moto kweli kweli kuzungumzia hiyo issue ya miwani. Bwana Diamond yuko kang'ang'ania miwani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo miwani ya Diamond bwana, pesa yake ilikuwa ndefu, takriban 700,000 za Kitanzania, na ile aliyovaaga South Africa ilikuwa ni 1,919,000. Umeona? Kwa hiyo Diamond sasa hivi bwana anavaa vitu original. Kwa hiyo ukiona anang'ang'ania ujue kabisa ni pesa ndefu imemtoka. Sio buku 10 au 20, hapana, ujue ni miwani ya pesa ndefu kidogo, amepasuka mfuko, ndio maana anaililia. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako. Weka maoni yako kuhusiana na swala hili. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.